Kufaulu ni kuwa wewe mzazi wako ameondoka, hali uko radhi na wewe, hali akikuombea Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mzazi naye pia kwa hawa watoto sasa ndiyo kipimo, kweli walikuwa wampenda. Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia, wallahi maisha nilonayo natamani wazazi wangu wangekuwa hai. Nikamuuliza kwa nini? Sema nimeishi maisha ya tabu sana mimi, wazazi wangu wamesumbuka sana juu yangu mimi. Leo nina maisha wallahi, ningewakodishia, ningewanunulia nyumba sehemu watakayo. Na nini nyingine, ningewalisha chakula wakitamanicho. Ehe, na nini, ningewapa gari lile walipendalo na nini. Akataja akataja, nikamwambia hayo yote ungemfanyia kama alikuwa hai, ungeustarehesha ule mwili tu. Sasa ahitajia hayo zaidi ya wakati alipokuwa hai. Kivipi ustadh? Kaambia uko tayari ya kumnunulia nyumba atakayo? Nunua nyumba uiandikie wakfu. Ha? Nikamwambia hukulipenda. Mara nyingi watu wazungumza tu. Waarabu wanamsema ukwambia ligala sami. Mtu akikwambia amesikia lakini hajalipenda. Mzazi akikuondokea mahitaji anayohitajia kule akhira ya mema, na ndio ukaona Mtume swalla sallam alituambia amali zote zako wewe kujifanyia we mwenyewe zakatika, ila ukiwa uliwahi kujiwekea we mwenyewe sadaqatun jaria au ukaekewa sadaqatun jaria. Fungulie kisima mahala, jengee msikiti mahala pahitajika msikiti, jengee wakfu kama ya mayatima, kama ya wajane, kama ya walimu, kama ya maimamu, kama ya waadhini. Hawa waadhini hakuna hata watambuao. Fanyie sasa, fanyie mzazi wako. Hii ni bora kuliko kumpelekea biriani kila siku. Sasa hivi ahitajia biriani zaidi, ahitajia mema, na ndiyo kitu peke yake. Sikiza makini, ndiyo kitu peke yake. Ukiwa wewe wataka kujijua, je, wewe ni mtoto mwema katika dini ya Uislamu? Alama ni moja tu. Hii hadithi Mtume swalla sallam asemaje? Mwanadamu akifa amali zake zote hukatika ila mambo matatu: sadaqatun jaria au ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo kwamba italeta natija manufaa. Ya tatu, au waladin salihin yad'u. Hakusema au mtoto amuombea au mtoto, mtoto mwema. Mtoto mwema hakusema kazi yake henda kuswalisha, kazi yake henda kusomesha, kazi yake henda kusaidia watu. Yad'u lahu, kazi yake kubwa huyu mtoto ni kuombea wazazi wake. Leo ni wangapi sisi tuna wazazi wetu wamefariki hatujawahi kuwaombea? Na kuna watu hata kusimama kwenye kaburi la mzazi wake akaenda mazishini asije kaonekana huabudu. Hata la mzazi wake atalipita hivi hivi, ataka kusema e Mola msamehe naye. Ucha sende makaburini, hapo hapo uliopo muombe, tilie dua. Yad'u manake wewe wahitajika umuombe yeye kwa manufaa ya kuwa wewe uwe na alama ya kuwa ni mtoto gani mwema. Kwa hiyo huyu mama hivi sasa hawa watoto kwa kadiri ya kila mtoto atakavyokuwa yuamuombea mzazi wake ajikretia wema kwa Mola wake. Na hili ni jambo sisi tumelisahau sana. Wengi tuliwapenda wazazi wetu wakiwa hai, walipoondoka wameondoka. Hata nakumbuka sisi zamani tulikuwa tuna kule Amu kulikuwa kuna mambo ya kusomea hitima. Ikifika Idi tulikuwa vijana hula kona, maanake hitima huwa nyingi. Mmoja akaniuliza bado zile hitima ziko? Kamwambia walipoondoka wenye kusoma hitima na hitima pia ziliondoka. Miskini. Ilikuwa kila mtu siku ya Idi akijiangalia, mmevaa nimependeza, hukumbuka kuna alokuwa akinivalisha yuko wapi leo? Mimi leo nimewanunulia watoto wangu, pengine shopping yao hata si nusu ya mshahara, ni robo ya mshahara. Wazazi wangu walikituma Ramadhani nzima kunivalisha mimi. Mtu miskini henda tahajudi, lakini hamu yake vijana watavani. Wewe ukivaa hukumbuki kama kuna walikuwa wakikuvalisha? Mbona huwaombee na wao Mungu? Kanena, ya Rabbi, siku kama ya leo ilikuwa wazazi wangu wakienda mbio na mimi mpendeze. Leo hawako ya Rabbi. Wangekuweko ngewanunulia keki, ngewanunulia halua, lakini sina cha kuwapa. Basi ya Rabbi, Watilie nuru katika kaburi lao, wainulie daraja zao, waweke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuwaombe hata Idi pia wewe huwakumbuki wazazi. Salala Muhammad, kijana gani wewe? Kwa hiyo hawa wazazi wahitajia zaidi dua, kuombewa.